Utamaduni wetu wa Kiafrika jinsi ambavyo ipasavyo. Na ingawa iwapo ungependa kupiga simu ama ku SMS, kuna nambari ambayo inapita pale chini. Piga hiyo namba au SMS hiyo namba kwa swali lote ambalo ungependa kuuliza kwenye kipindi cha Chungu Moto, mada ambayo nitakuwa nakuletea tu baada ya mgeni wetu kujiintroduce. Mgeni karibu.
Asante sana Papa Eli, mtu wa watu.
Papa, Meja Papa. Mtu wa watu.
Analeta mambo ya chungu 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 moto, mna inashika kabisa, inakamata.
Chungu moto. Inashika kabisa. Kama kwa hivyo ningependa waambie watazamaji, unajua last Saturday tulikuwa hapa.
Asante kwa kweli.
Na watu wakasema huyo mzee. Unajua walishika nini? Walisema yule mzee mwenye alikuwa na kipara.
Ndio huyo, ndio huyo amerudi tena, amerudi.
Ndio huyo. Amerudi tena. Walisema rudisha mzee.
Alisema rudisha mzee
Mimi ni nani? Mimi ni nani nirudishe mzee?
kabisa, lazima umlete, lazima umlete.
Sasa legendary mwenyewe nikaamua nilete mzee pia.
Asante.
Sasa waambie watazamaji majina yako kwa ufupi alafu tuendelee.
Kwa majina yangu naitwa Alfred Auna, nakaa Dandora, nilizaliwa Vihiga County, Epsrat Sublocation. Nimeshukuru sana kuwa katika kipindi hiki siku ya leo. Wacha mtazamaji usikize mengi kutoka kwetu na usome mengi na utaenda mbali. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Tunataka sasa tuchambue. Nataka tuchambue chungu moto.
Tachambua.
Tunakuweka, nataka nikuweke kwa chungu uive na uchomoke mwenyewe.
Kabisa. Kama umeiva.
Kama umeiva. Kwa hivyo acha nipatie watazamaji wetu mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo ni kwa nini kaburi huzama? Ni kwa nini kaburi huzama? Ama kwa lugha kimombo, unajua pia Wakenya wamesoma sana. Tunasema why is it that a grave sinks? Why is it that a grave sinks? Ni kwa nini kaburi huzama? Iwapo huenda umetembelea katika sehemu ambazo kuna makaburi mengi. Kwa lugha tunasema cemetery. Umetembea katika hii sehemu ukapata kuna makaburi yamezama. Yaani mlizika mtu wenu vizuri, lakini baada ya muda mfupi au baada ya muda mchache au baada ya siku chache unapata kaburi limezama. Shida huwa ni nini? Na pia kule nyumbani, kule ambapo umetoka, mlizika mpendo wenu vizuri, lakini unapata hiyo kaburi imezama. Ni kwa nini? Shida huwa ni nini? Kwa hivyo niko hapa na mzee Alfred kuhakikishia kuwa masuala haya ya kaburi kuzama anaenda kufafanua kwa urefu. Kwa hivyo uteka masikio, na ukiwa na simu piga hiyo namba au SMS hiyo namba kwa swali ambalo ungependa ujibiwe. Chungu Moto ndio kipindi chetu ya leo. Meja Papa ndani ya mitambo.
Asante Meja Baba kwa sababu mambo hayo umeleta mbele watazamaji na wasikilizaji ni mambo ambayo iko miongoni mwetu na ni mambo ambayo tunaishi nayo.
Kabisa.
Kwa hivyo tunapo angazia mambo haya, lazima watazamaji waanze kuchukua jihadhari fulani ama kuelewa ni kwa nini kabisa, sababu mada hii ni mada nzito sana, iko na uzito, sio ile ya kawaida.
Kabisa. Ni nzito, ni very heavy. Iko na uzito. Si ya mambo ya kawaida.
Sio kawaida hii, iko na uzito.
Iko na uzito. Kwa hivyo nataka waambie watazamaji ni kwa nini kaburi huzama? Kwa nini kaburi huzama? Ungependa kujua kwa nini kaburi huzama?
Naweza kusema kaburi inaweza zama kwa njia mbili ama tatu. Njia ya kwanza ni wakati ule mtu anaweza kuwa amefanyiwa kuzikwa, lakini huenda wakuzika vizuri, wakaweka mchanga ule katika kaburi vizuri, kwa sanduku lile vizuri, katika njia inayofaa, wakaiweka tu ovyo ovyo, wakakimbia kimbia kuzika na wakaweka mchanga haiku.
Kaburi sanduku. Mpendwa mtazamaji, mada yetu ya leo jinsi ambavyo nimesema ni mada ambayo inasema ni kwa nini kaburi huzama. Ni kwa nini kaburi huzama? Ama kwa lugha ya Kimombo, why is it that a grave sinks? Why is it that a grave sinks? That is the topic that we have today, and I would like us to listen, our viewers, Be stand by on our television of Fire TV to listen to this topic because it's a very vital, it's a very deep topic that I could like you to understand it deeper. I have a guest here. Niko na mgeni hapa ambaye anaitwa Alfred. Kwa hivyo ningependa atuambie ni kwa nini kaburi huzama.
Kwa hivyo asante sana Meja Baba kwa sababu ya kunipa fursa hii niongee na wasikilizaji wa Fire TV tupate kuchambua hii mada, tuende ndani kwa sababu kuna uzito, kwa sababu haya ni mambo ambayo iko katika familia zetu na inapatikana katika ukoo wetu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo nitasema kwamba kaburi wakati mtu huzikwa, hufanyiwa maziko, unaweza pata kwamba wakati ile jeneza linawekwa pale katika lile kaburi, napata ya kwamba wale watu wa kuzika saa zingine huenda hawakuweka mchanga vizuri wakasindilia kwa lile jeneza, waliweka tu na wakakimbia kimbia wakafunika na wakawacha. Wakati mvua unyesha, unapata ule mchanga unaanza kurudi chini. Unaporudi chini, unapata tena lile kaburi limeenda chini, limezama, limezama.
Limezama.
Sasa pale, yes.
Nikukatiza kidogo, nikukatiza hapo kidogo. Unajua wakati wanazika mtu, kuna vile wanachimba hiyo kaburi, wanachimba hiyo kaburi mpaka chini. Alafu kuna pia ka space wataunda pale katikati hapo chini. Alafu wakati wanazika hiyo sanduku, huyo mwenda zake, kuna vile wanapanga kama mbao ama miti, alafu wire mesh ama mabati, sasa ndio weke mchanga.
Wanapanga miti hivi.
Kwa hivyo jinsi ambavyo naeleza unamaanisha sanduku liliwekwa na wakaweka mchanga bila kuweka vijiti au wire mesh au mabati.
Hawakuzingatia vizuri kuweka vile umesema, wakafuata ule mtindo wa kuweka vijiti ama mabati ama semendi, waliweka tu na wakasindilia pale juu kwa sababu ya haraka.
Ehe. Na wakazi. Kwa sababu ya haraka.
Hapo unapata mvua ikinyesha itarudi chini, lakini pia kuna ingine pia tutakuja pale.
Kabisa. Kwa hivyo mada nini, jambo la kwanza ambalo linaweza fanya kaburi kuzama ni jinsi ambavyo mumezika mwenda zenu wenu.
Asante. Mwenda zenu wenu.
Msipomzika na kuweka vile vijiti pale au mabati au zile waya, atazama.
Yes. Tazama.
Nini tazama? Kaburi tazama.
Tazama.
Hiyo ni reason number one.
Reason number one.
Reason number two, watazamaji wanataka kusikia.
Reason number two,
Ehe.
kaburi kama limefanyiwa kila kitu vizuri, limepangwa vizuri pale chini mawe na wakawekelea mchanga vizuri na wakasindilia mchanga vizuri na wakafanyia mwenda zake vizuri, na upate muda sio muda ama muda kama miezi 3, 4 ama 6 limesink ama limefanya nini, limerudi chini pale, lazima tuwe na tuna kitu, kuna kitu kinakula kingine pale.
Kaburi limezi. Kuna kitu.
Naweza pata pengine huyu mtu kifo chake hakikuwa cha kawaida, aliuliwa ama alichawiwa, kuna watu walimfanyia masingaumbwe fulani na akaaga.
Aliuliwa ama alichawiwa. Mazingaombwe fulani.
Sasa anapoaga, unajua spirit ya mtu haiwezi kurest kama aliuawa, haiwezi kurest, lazima isumbue mwenye aliua.
Lazima isumbue, lazima isumbue. Lazima isumbue mwenye aliua, lazima imsumbue.
Hata kama ni watu wawili watatu, lazima wataanza kupata shida,
Na lazima watu watafute suluhisho.
lazima waanze kutafuta suluhisho, watafanyaje waondokee.
Suluhisho. Watafanyaje hii spirit waondoke? Chungu moto.
Yaani kule nyumbani tu.
Ni kule nyumbani. Kule tupe tumezaliwa.
Mahali tumezaliwa, vitu viko,
Vitu viko. Watu watakiani mazuri.
watu watakiani mazuri. Yes.
Lakini Alfred, ukiwa mtu wewe ni mawe.
Yes. Hautakuwa mawe, hata we utaenda, kwa sababu mapua yako inaangalia wapi?
Hata utaenda. Wote mapua imeangalia chini.
Chini. Ni kumaanisha kwamba unaenda. Hiyo ni arrow. Hiyo ni arrow, inamaanisha that's the way.
Wote tuko hapa chini.
Hapo hapo.
Kwa hivyo ulikuwa unaelezea huyu mtu alikufa kwa njia ambayo si ya haki.
Sio ya haki.
Ehe.
Anaweza kuwa amekufa ajali ambayo sio yake, ama alikufa kifo ambacho hakikuwa chake, ilikuwa premature, na alipolazimishwa spirit yake haikurest, ikaanza pia nayo kufanya nini?
Kabisa.
Kulalamika ama inataka kurevenge.
Revenge. Ehe.
Hata inapotaka kurevenge, hao watu nao wanapoona hii spirit inataka kurevenge, hawalali, wanahangaika, wanaona huyu mtu anawatembelea, wanaona kwamba lazima tutafute maarifa ya kuchoma.
Ehe. Ya kuchoma.
Sasa pale ndio unapatanga wamekuja usiku, haifanyiki mchana, wanakuja usiku, usiku wa manane kama watu wamelala, wanatoboa pale na pipe na tarimbo pap, alafu wanaweka pipe pale kwa kichwa, wanaweka pipe ambayo iko na shimo, wanamwaga petrol,
Wa manane. Na talimbo pale pap hapo kwa kichwa. Petroli inaenda mpaka kwa sanduku.
inaenda mpaka chini.
Alafu wanafanya namna gani? Alafu wanawakisha kibiriti, wanafunika na inaanza kuwaka ikichoma.
Wanawakisha kibiriti, wanafunika. Ikichoma hapo chini. Na huwa nasikia huyu mtu anafaa achomwe kama kabla hajaanza kuoza. Kabla hajaanza kuoza, kama kichwa wanasema kichwa kama kabla kichwa kijapasuka.
Yes, sasa nategemea na vile wamekuja mbio ama wamekuja polepole, kwa sababu kama wananyongwa sana itabidi wafanye haraka. Lakini kama huyu mtu anakuja polepole itabidi nao pia wazingatie pia wakuje polepole.
Pole pole.
Hivyo hivyo.
Haya yote ndani ya Chungu Moto.
Yes.
Utayapata wapi kama si Chungu Moto?
Yes.
Ndani ya Fire TV, station ambayo inapendwa na wengi. Niko hapa na mgeni Alfred anachambua masuala ya kuhusu jinsi ambavyo kaburi huzama. And if you're an Englishman who is educated from London, why does it that a grave sinks? That's the reason why you're here to discuss that debate on it so that you can understand the deeper meaning of it. Okay, sasa tumeweka mafuta ya petroli na kibiriti imeenda chini. Inaanza kuchoma sanduku.
Inaanza kuchoma.
Mchanga inaanza kushuka.
Inashuka. Unapata imeshuka kabisa. Hata kama sio mvua ikunyesha, imeshuka tu.
Imeshuka.
Na unapata zingine imepasuka katikati.
Sasa hiyo yote inafanyika hapa Kenya.
Hiyo inafanyika hapa Kenya. Inafanyika hapa Kenya kwa makabila tofauti. Ingawa siwezi taja hizo makabila watasema tumeonewa. Itakuwa
Lakini mi kuna mahali nimetembea. Kuna mahali nimetembea nikaona kuna watu wanalinda kaburi. Yaani mtu akikufa, ati watu wanafaa walale hapo siku 7. Yaani usiku watu wamelala hivi kwa viti nje, si kwa nyumba. Hivi kwa viti, wamewasha moto hapo, wamelala hapo, wamekesha hapo mpaka siku 7 ziishe. Na nasikia siku 7 zikiisha, huyo mtu akuja kuchoma kaburi, hakuna kitu kitafanyika. Hiyo ni kimila. Hiyo ni utamaduni.
Hiyo ni utamaduni ambao nafikiri ni imani yao.
Ni imani yao.
Ni imani ya kwamba huyu mtu wanaona kwamba kifo chake sio cha kawaida.
Si cha kawaida.
Sasa wanaona ili tupate kupambana na wale walifanya.
Walifanya. Tukeshe.
Tukeshe pale.
Siku 7.
Ndio sasa nasi tuwe tuna revenge.
So wazee wanaumia tu hapo.
Wanaumia hapo.
Unajua moto imewashwa.
Moto imewashwa. Yes.
Wazee wanaletea tu chai hapo.
Wanatoa chai hapo.
Mahindi wachome.
Wachome. Na wako na rungu.
Na wako na rungu.
Na panga.
Silaha wako nazo.
Na kabuti.
Na kabuti. Na kabuti.
Na kabuti.
Wamengoja kaburi.
Wanalinda.
Hey, spirit ya mtu bwana hapana cheza naye.
Usicheze na spirit ya mtu. Na mtu ni mtu wa maana.
Mtu ni mtu wa maana. Kilichoumbwa na Mungu Kiko na manufaa Kwa hivyo washachoma, ishara kwamba hizo spirit zipotee.
kiko na manufaa. makubwa sana. Huwa wanachoma ili wajikinge na zile madhara ya hizo spirit ama hizo roho, wadhuru, kuwapiga, kuwatesa, kuwaletea magonjwa. Sasa wanakuja kuchoma ndio wajikinge na hiyo madhara.
Hiyo madhara.
Lakini pia ni ya muda.
Ya muda.
Ya muda.
Maana sisi
sababu Mungu aliumba mtu aishi. Wewe sio mawe.
Kabisa.
Yes.
Lazima ataenda.
Lazima hata wewe utaenda. Mapua mahali imeangalia tu hapo hapo ndio ujue tata wewe unaelekea hapo hapo.
Unajua wanapenda serikali ya nini, polisi wanasema kama wewe ni mwizi wa bunduki hata utakufa kwa bunduki.
Utakufa kwa bunduki.
Kwa hivyo hata kama unaua hata utauliwa tu.
Kama utaua kwa upanga na wewe utaua kwa upanga.
Kwa upanga pia.
Kwa hiyo upanga tu ile uliua nayo.
Kwa hivyo tupendane.
Tupendane.
Tupendane tu.
Tuwe kitu kimoja.
Tuwe kitu kimoja.
Yes. Saidia mwenzako.
Saidia mwenzako. Hiyo ni point number 2. Point number 3.
Yes.
Labda kuna point number 3 ambayo watazamaji pia wangependa kusikia.
Point number 3 ambayo pia naweza kusema ni kwamba inaweza fanyika hivyo pia wakati ambapo huyu mtu amezikwa katika boma na mpate hiyo kaburi imerudi chini, imezama. Saa zingine huwa inaitisha pia mauti.
Mauti.
Kuna roho za mauti zinataka kuingia katika boma.
Inaitisha kifo kwa boma.
Inaitisha kifo kwa boma.
Kwa mji.
Kwa mji ule ama kwa kijiji kile. So ni lazima mnapoona mambo kama hayo mpate kuchukua jadhari fulani. Yes.
Na kama nyinyi watu wa kanisa,
Kama nyinyi watu wa kanisa mtafute Mungu.
Muombe.
Muombe Mungu, mlete wachungaji pale wafunge.
Mfunge.
Mfunge hata nyinyi na mwambie shetani hauwezi.
Hauwezi. Baba unasikia ukiona kaburi limezama alafu limepasuka. Kuna pia huyu kuna ndege fulani pia anakujanga anaanza kuleta hizo sauti zake. Huyu anaitwa Kuna huyu ndege bundi.
Anaitwa Budi.
Huyu bundi, ukisikia bundi kaburi limepasuka na pia bundi anachapa makelele yake pale, hiyo ni ishara kwamba mauti, kuna kifo kiko karibu.
Mbudi. Mbundi. Mbundi. Kuna kifo. Mbundi akilia usiku
Usiku wa manane.
usiku wa manane, inamaanisha kwamba kuna kifo. Hiyo ni ishara ya mauti katika kile kijiji.
Hiyo ni ishara ya mauti.
Hata watu hawa wakiwa wanaamini, lazima wajue kwamba kuna hiyo mbundi inaitisha. Kama iko kwa boma fulani na iko kwa mti, inaitisha kitu na haikuji bure. Yes, kwa sababu hiyo mbundi katika historia ya watu wa kale ama historia ya watu wa kale ni roho ya mauti.
Roho ya mauti.
Hiyo mbundi ni roho ya mauti.
Na kiutamaduni tulikuwa tunafanya aje? Ama tulikuwa tunafanya aje ndio
Tamaduni kitambo nikiwa mdogo nilikuwa naona shosho yangu ama babu yangu alikuwa anachukua moto, hii mwenge ya moto, anaenda nayo nje, anaiangalia mali inafanyia, alafu anairushia na anaendelea maneno.
Moto. Hii mwenge ya moto.
Anaifanyia riswa uende kabisa, hatutaki mtu kukufa hapa, mwenye alikutuma hapa mrudie.
Hataki mtu kufa hapa. Mrudie. Na huyo ndege anapuruka anaenda.
Anakemea hivyo, anapuruka anaenda, hata rudi tena.
Haya yote ndani ya Chungu Moto, kipindi ambacho kinapendwa na wengi. Tunaeleza masuala kuhusu utamaduni, ni kwa nini kaburi huzama. Mzee Alfred anatuambia Shosho alikuwa anamwambia wakati unasikia bundi hapo kwa wakati umeona bundi hapo kwa mti na anatoa hizo sauti, ishara kwamba anaitisha spirit ya mtu ama anaitisha kifo katika mji ule. Shosho alikuwa anachukua mwenge, kijiti ambacho kimetoka kwa moto, kile ambacho kiko na moto, anarushia yule ndege. Akirushia ndege ananena, anamwambia enda na mambo yako, sisi hatukutambui. Haya yote ndani ya Chungu Moto.
Chungu moto.
Ehe.
Asante.
Kwa hivyo kaburi liko na mambo mengi.
Liko na mambo mengi kwa sababu ni kama madhabahu. Kama madhabahu fulani. Yes. Sababu mwili wa mtu iko pale. Imelala pale.
Kabisa.
Yes.
Kabisa.
Yes.
Kwa hivyo ni vizuri watu waheshimu pia. Ni vizuri watu waheshimu kaburi pia.
Lazima watu waheshimu kwa sababu kuna watu fulani katika kabila hizi za Kenya hawezi panda kitu kwa kaburi na kule.
Shida ni nini? Shida ni nini? Eleza watazamaji pia.
Anaamini ya kwamba akipanda kitu pale na akikule kile kitu atapata madhara. Zile maspiriti ambazo zimelala pale zitaanza kufanya nini? Pambana naye ama kumdhuru. So huwa wanaamini ya kwamba hawatalima pale, wanawacha kanafasi, nalima hivi kando na wanawacha pale.
But tuweze sema ni ishara ya heshima.
Ni ishara ya heshima na pia ni ishara pia ya kutii, ya kumbukumbu pia.
Ya kumbukumbu pia. Hapa ndio kulikuwa na mzee.
Hapa ndio kulikuwa na mzee.
Mzee alilala hapa.
Hiyo ni kumbukumbu pia.
Hiyo ni kumbukumbu pia.
Yes.
Kwa hivyo kaburi lazima liheshimiwe. Unajua pia nilikuwa nasikia, unajua kuna baadhi ya watu wakishazika mtu huwa wanazingira ile kaburi na vijiti. Unakuta wameweka poles. Wameweka vijiti, wameweka poles zimezingira hiyo kaburi. Kwa hivyo huwa nasikia pia hizo poles zikioza haufai kutumia kwa nyumba. Ukienda kupikia kwa jikoni pia ni ishara kwamba unaleta hizo yani unaleta maafa kwa boma pia. Kwa hivyo hizo kuni pia nilikuwa nasikia hizo kuni zinaozea tu pale.
Zinaozeanga pale, zilikuwa zinawachwa zinaozea pale kwa sababu wanaamini ya kwamba ukichukua ukienda kupikia kwa nyumba utapata madhara hata wewe.
Utapata madhara pia wewe.
Utapata madhara kwa sababu una disturb the spirits.
Una disturb.
Kwa hivyo lakini kuna wakati pia mtu anaweza tumia hizo kuni, ni shosho, mtu wa miaka mingi sana.
Oh, miaka mingi anaweza tumia.
Akiwa na miaka 80, 100 kwenda huko juu. Hao ni watu ambao pia nao ni kama hawaogopi chochote. Wanaweza tumia.
Haogopi chochote. Wale wajane.
Wale wajane na ni wazee.
Na wale wazee.
Na ni wazee wanaweza tumia. Kwa iko sokoni na akapigia. Na hakuna madhara kwake.
Okay.
Yes.
Lakini hizi rika zangu hizi hapana.
Lakini hizi rika ndogo ndogo hizi utapigwa na furao.
Utalemewa na maspirit.
Utalemewa. Ama upigwe na furao.
Yatadai ya kuuliza. Mzee Alfred anatuchekesha hapa, anatuambia we hizo kuni za kaburi kama ilikuwa limezingirwa zinafaa zitumiwe na wale wa shosho wa kongwe wale wajane.
Kongwe sana.
Sio vijana kama mimi bwana.
Sio kijana kama wewe.
Tumia utakula tafuraha.
Utakula tafurao. Ni kweli.
Kwa hivyo tuheshimu kaburi pia.
Tuheshimu hata pia hiyo kaburi inatumika kwa watu wachawi.
Kwa hivyo si kuzama tu pekee.
Sio kuzama peke yake. Unaweza pata mtu pale kwa ile boma, tunaweza kuwa kwa ile village, tunaweza kuwa na mtu mchawi.
Eh. Mhm.
Anataka kuroga watu.
Mhm.
Anataka kutumia spirit za mwenda zake kuroga watu ile area.
Mhm. Mhm.
Anatafuta njia ya kupasua kaburi aweke madawa.
Mhm. Madawa. Kwa hivyo pia ni njia moja kusink.
Asimamishe. Ainue ile spirit ikuje kusumbua watu wengine.
Mm. Eh.
Pengine huyu mtu anaweza kuwa alikuwa mtu mwenda zake hakuwa mtu ambaye alikuwa na mke.
Mm. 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 Mm.
Alikufa yule bachelor.
Mm. Kabisa.
Ama alikufa yule mwanamke ambaye hakuwa na watoto.
Mm.
Sasa wachawi wanataka kufunga watu wengine wasipate watoto katika mji ule.
Mm. Mm. Mm.
Watakuja pale kwa ile kaburi na wafanye, wachimbe, waweke madawa, wadhuru watu pia.
Wachimbe, weke madawa. Mm. Mm.
Iko hivyo pia.
Kwa hivyo pia hiyo ni ishara moja ya kaburi kuzama pia.
Kuzama pia.
Maanake wakishachimba na wameweka mavitu zao huko ndani, mchanga wameondoa ondoa pia.
Umeondoa ondoa ondoa.
Mm.
Yes.
Kwa hivyo pia ni ishara ambayo
Ishara. Na pia kuna kabila fulani hapa Kenya.
mm. Mm. Ambayo hatuwezi taja pia.
Hatuwezi taja pia, nao pia ni watu ambao wako na mazingaombwe fulani, mtu akikufa wanaenda kumtoa kwa kaburi.
Mm. Lakini iko. Eh. Mm.
Sio wanapelekanga wapi?
Eh. Wanamtoa kwa kaburi. Si watu si waamushe Wakenya basi wewe.
Wanatembea naye usiku.
Na hiyo nini si inakaa ni mzuri, hiyo kabila ni mzuri. Si waamushe watu.
Sasa sio kuamsha aamke apone, ni kuamsha afanye naye uchawi na amrudishe tena pale.
Eh. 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 So ni spirit tu inaamshwa.
Inaamusha tu. So iko makabila ziko hapa Kenya.
We. Eh?
Yes, ziko hapa Kenya. Tunaambia watu wajihadhari mambo mengi.
Eh, eh. Wajihadhari. Mm.
Yes.
Wamfuate Mungu.
Wamfuate Mungu.
Mm.
Yes.
Unajua pia hata huyu utamaduni, unajua utamaduni, unajua watu wanaweza kuona sisi tuko utamaduni kwa huyu tu nyumba twetu hapa, tumekaa hapa kwa viti tuna relax na mzee Alfred. Wanafikiria tunaelimisha watu.
Tunawaelimisha.
Ehe, manake pia Yesu, wakati Yesu alikuja, alikuja kusisitiza utamaduni. Unaona? Sio ni jambo mbaya.
Kweli.
Lazima utamaduni na Ukristo uendane pamoja. Pamoja. Unajua hili jambo nikifanya ni vibaya, hii nikifanya ni vibaya. Ndiposa tunaweke mambo yote pamoja.
Pengine kuna kitabu hajasoma na mimi nimekisoma, naweza kumuelezea yaliyokuwa, naye akifuata yaliyokuwa pia itamfanya anyoroke kwa maisha.
Mm-hmm. Eh. Na wewe umekisoma? Mm-hmm. Mm. Mm. Kabisa.
Yes.
Mm. Unajua kulikuwa na zile enzi za Musa.
Yeah.
Mm. Na za Yesu.
Na sa Yesu.
Na hizo zote kuna vile tunachukua kuna tunaweka pamoja.
Naweka pamoja na maisha yanaendelea.
Na maisha inaendelea. Kwa hivyo utamaduni ni jambo ambalo Wakenya wana ama wewe unaonaje?
Utamaduni ni jambo ambalo Wakenya lazima wafuate, kwa sababu usipofuata utamaduni huu utapata kwamba kuna mambo inakuletea mashaka na utaepuka.
Eh. Mm. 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 Kabisa. Mm. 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 Kabisa. Mm.
Utapata mashaka mingi, na kuepuka katika ile mashaka utapata kwamba ni ngumu kutoka ndani.
Mm. Kabisa.
Yes.
Mm. Na mimi niko na swali kidogo Mzee Alfred. Kuna baadhi ya makabila hapa pia wakati mtu amezikwa unapata wanaweka sahani pale kwa kaburi. Ati mtu akikuja yule ambaye kuja kwa matanga sijui anaweka sadaka. Sijui kama ushaona hilo jambo.
Nimeshawahi ona.
Eh. Mm.
Nafikiri hilo jambo hufanyika hivi.
Eh.
Huyu mtu amezikwa, na vile wamezika huyu mtu, mnaweza kuwa mmetoka na kuna pengine mtu jamaa wa ukoo ama jamaa marafiki hakuja matanga, lakini ametokezea wakati nyinyi mmeondoka na kuna mtu kwa boma, anaweza kusimama pale na aombe, afanye sala zake na atoe sadaka yake aweke pale, hata kama ataweka 500 hakuna mtu atachukua.
Eh. Mm. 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 Uko. Mm. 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 Kwa nini?
Ukichukua hiyo sasa wewe umebeba
Umebeba nini mkosi?
mkosi, kwa sababu hamutasikizana pale.
Mufu anaona mwizi.
Anaona mwizi ndio huyo.
Kwa hivyo hizo pesa zilikuwa zinachukuliwa na wenye wamefiwa.
Nachukuliwa hata zikikaa pale siku mbili, mwenyewe amefiwa ndiye atakuja achukue.
Eh. Eh. Unajua pia
Unless wewe ukichukua ujue kama pengine unapanga hata wewe kwenda.
eh. Eh. Kwa hivyo hizo pesa zilikuwa zinaheshimiwa.
Zilikuwa zinaheshimiwa, zikiwekwa pale hakuna mtu atakuja.
Eh.
Hata kama zitakaa siku mbili, mpaka wakati mwenye mwenda zake atapita pale aone, oh, kumbe kuna mtu aliwekelea kitu, kuja achukue.
Mm. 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 Eh. Achukue. Lakini zinatumika tu kwa mambo na kununua chakula.
Zinatumika tu kwa mambo ya pale, kwa chakula nini.
Oh.
Asiwezi dhuru mwenyewe, lakini mwenye ataiba ndiye atakuwa amebeba shida.
Mm. Mm. Oh.
Yeah.
Na pia unajua makabila ni mengi hapa Kenya.
Kabla ni mengi.
Kuna mahali nilienda last year na nikapata kuna kaburi, ndio kaburi wamezika mwenda zao. Alafu unajua vile ambavyo nimesema makabila ni mengi.
Makabila ni mengi.
Unaona kuna hii sanda ya nyeupe, hii yenye huwa inawekwa sanduku.
Nyeupe hiyo.
Unajua penye mimi nimetoka, hiyo sanda inawekwa Huwa inawekwa kwa mfu kule ndani. Wakati wanataka kumzika wanafungua hiyo sanduku. Nini? Sio kufungua. Wakati wanazika mtu, hizo sanda zinafunikwa kwa hilo jeneza pale chini. Alafu ndo wanaweka vijiti, hizo mabati nini, wanazika, wanafunika na mchanga vizuri mpaka juu, alafu wana cement. Lakini sasa huko penye nilienda ni opposite. Hizo sanda sasa zinatolewa kwa kaburi, kwa lile jeneza. Alafu wana cement kaburi. Wakishamaliza kucement hizo sanda sasa zinawezekwa juu ya kaburi. Sasa mimi nikauliza, hizi sanda, hii ni kaburi. Hizi sanda mnaweka juu kwa nini? Si umbwa itapita na hizi sanda? Maana unajua umbwa itaona hii kitu ya white inafanya nini? Nianza kucheza nayo ikienda nayo. Wakaniambia hapana. Umbwa zinaheshimu sanda ya kaburi, haziwezi gusa. Hey! Nikajua hapo wenyewe ni utamaduni.
Ni utamaduni. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Unajua kila kabila katika nchi yetu, makabila 45, kwa sababu tuko wengi sasa.
Tuko wengi, tuko wengi.
Unapata kwamba kila watu wako na utamaduni wao ambao kupitia kwa utamaduni wanaendelesha maisha yao ama fasaha yao ya maisha, ili wasitoke katika mwenendo wa jamii, toke katika mwenendo wa kufanya vitu ambazo vinastahili kuwafanya waende mbali.
Kabisa.
Yes. Sasa unapata kwamba lazima wazingatie, wakae katika mstari. Yeah.
Kabisa. Kwa hivyo hii yote tu ni mambo na utamaduni wao.
Ni mambo na utamaduni wao. Na ukiwauliza watakwambia walipata hivyo.
Na wanaendeleza hivyo.
Na wanaendelesha hivyo. Waliambiwa wafanye hivyo, nao wanaambia watoto wao. Na wale watoto nao wataambia watoto wao. Sasa inaenda hivyo mpaka last generation. Yes.
Na unajua hatutamaliza topic ya kaburi kabla tujataja vitu ambavyo vinafanyikanga pia kwa kaburi. Unaweza pata kuna sherehe fulani wakati wa makumbusho unapata ng'ombe amechinjwa ndio. Lakini ule utumbo wa ng'ombe wanakuja wanaumwaga kwa kaburi. Inakuanga ni nini?
Ujue kwamba Mwafrika anaamini ya kwamba mwenzake ambaye amelala ama alikufa ako hai.
So wanasemanga life, there is life after death.
Hata kama alimzika, anaona There is life after death. Anajua kwamba kuna maisha baada ya kifo. Hajakufa.
Hajakufa.
Anaonanga ako hai. So yeye katika imani anaona ya kwamba wakati wamefanya ile
Tambiko.
ibada ama utamaduni wao na wakafanya nini? Wakaua ng'ombe. Lazima wakuja watupe ule utumbo pale kando, kumaanisha kwamba hata nao wanahusisha wale kukula pamoja nao. Yaani wanahusisha wale katika meza yao ile walifanya katika ile sherehe.
Hiyo sherehe. Lakini wewe nasikia ni vibaya kama wewe jamii yenu amfanyi vitu kama alafu upatikane katika sherehe kama hiyo. Huenda kitu itaruka.
Kama ufanyi na upatikane katika sherehe kama zile, ni kama umeenda kufanya itikadi ambayo haiko katika ukoo wenu, na hiyo itikadi inaweza kudhuru, inaweza kuletea, inaweza kulemea upate unaongea mambo ambayo watu hawaelewi.
Itakulemea. Maspirit pia inakuuliza maswali.
Kichwa sasa iende mrama. Uanze kuwa mtu tofauti.
Mtu tofauti. Maspirit inakuuliza umekuja kukula chakula yetu na wewe si mwenzetu bwana.
Anakuja, ulikuja kufanya nini? Hata wale wa kwenu na watakuuliza ulikuja kufanya nini hapa?
Umekuja kufanya nini? Kufanya nini? Kwa hivyo hiyo yote pia lazima watu wakuwe very keen.
Lazima watu wakuwe very keen.
Hii yote ndani ya Chungu Moto.
Chungu Moto.
Kipindi chetu ni Chungu Moto na topic yetu ya leo imekuwa topic ambayo ni kwa nini kaburi huzama. Tumeelezea kwa urefu na bado tunaelezea. Endelea kutazama kipindi cha Chungu Moto uweze kupata mengi. Ndugu Alfred, bado tuko tu kwa hili kaburi.
Tuko hapo.
Hili kaburi, kuna maua inapandwa. Nani anafaa apande maua kwa kaburi?
Mwenye anastahili kupanda maua kwa kaburi ni wale ambao wamefiwa. Wale ambao wamefiwa, unaona tu ibada ikiende, wakimaliza kuzika mtu, wanatembeanga na maua kwa ibada. Kama ule mtu amewekelewa mchanga. Na unaona sasa wanaanza kufikia ile maua.
Kwa hivyo wale wamama ambao wamefiwa, wale wajane.
Sio wale wajane pekee, hata wale wamefiwa kwa msafara ule. Si ni watoto wa mwenda zake, mandugu zake, dada zake. Tu watawekelea ile maua wakati wa kuzika.
Wanawekelea, lakini kuna yule wa kupanda. Yule wa kupanda yule ndo
Wanaweza wekelea na kuje na mwingine wa kupanda. Ama zingine wawekelee tu juu.
wa kupanda.
Wakose kupanda.
Oh.
Kwa hivyo inategemea.
Inategemea kama kabila ile inataka mtu akupanda akuja apande.
Mm. Mm.
Na ama watawekelea tu, unaweza pata tu wamewekelea tu hapo.
Mm. Mm.
Mwekelea tu hapo.
Mm.
Kuwekelea kule ni kumaanisha kwamba ni decent burial.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mnaheshimu yeye.
That's respect. Mm. Mm.
Mnaheshimu sasa mnampea maua.
Mm. Mm. Unajua maua ni ishara ya upendo.
Upendo, upendo fulani ndio.
Mm. Mm. Upendo fulani. Mm. Na ndugu Alfred, kuna huyu jamaa ambaye anafanya kazi kwa kaburi, unapata amechimba kaburi, amelipiga ameliplasta huko ndani vizuri, alafu anakuja analifunika vizuri na simiti. Mtu kama huyo anafaa aende nyumbani kama ajilipa pesa yake.
Lazima hawezi kwenda bila kulipwa. Hiyo hakuna deni, lazima alipwe kwa sababu zile ni itikadi.
Lazima alipwe. Unajua kuna mtazamaji alisema, Meja Papa, usimalize kipindi bila kutaja hilo neno. Manake imetusumbua sana hii area.
Lazima alipwe kwa sababu zile vitu anafanya,
Mhm. Mhm.
ile kazi anafanya ni itikadi.
Mhm. Ni itikadi.
Anafanya kazi ya itikadi ambayo inabeba mambo mengi ambayo iko katika sheria ya Mwafrika.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo sheria lazima mzingatie kuimaliza, kwa sababu pale hakuna deni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, hakunaga deni.
Kwa hivyo lazima
Lazima huyo mtu akifanya kazi yake mlipane, mwachane naye.
Mwachane naye.
Yes, kwa sababu hakuna wakati atakuja kudai.
Mumalizane.
Asikuje kudai.
Manake komiti ikishavunjwa ni hivyo.
Komiti kila mtu ameshaenda zake.
Ameshaenda zake. Wa Nairobi wameenda, wa Kisumu wameenda, wa Nyeri wameenda.
Ameenda Kisumu.
Kwa hivyo hakuna kudai ya kila kitu.
Na walikuwa wamefanya budget ya kila kitu. Sasa hiyo budget nayo unataka kuikula kwa nini? Si upeane pesa wenyewe.
Hili ni kaburi.
Lipa mwenzake.
Na pia kuna wale ambao wanachimba kaburi. Unajua utamaduni kuna mambo mengi.
Kuna mambo mengi.
Na kaburi liko na mambo mengi pia. Nasikia pia wale wa kuchimba kaburi. Unajua wana wangu wamechafuka na ile mchanga nini nini, na majembe wamelima kaburi, wameshape vizuri hiyo kona nne. Ati wanafaa walishwe vizuri, wakunywe vizuri, na pia wanawe, wasiende nyumbani na ule mchanga wa kaburi. Ati ni vibaya.
Sasa lazima wakule vizuri, watoke pale kama wamenawa pale, kwa sababu wasibebe ile unajisi wakaenda nao kwao, inaweza leta shida kule, kwa sababu ni unajisi fulani.
Kwao.
Lazima mtu anawe miguu, anawe mikono na sabuni, akule pale, awache ile unajisi pale, akienda kwake unajisi hauko pamoja naye.
Hiyo ni Hauko pamoja na yeye.
Ndio sababu ile unajisi kuna vile unaweza leta madhara kwako wewe ambao umebeba mchango ukapeleka kule.
Kwako.
Yeah.
Na nasikia kama bibi yako ananyonyesha, ustahili kuchimba kaburi. Kama bibi yako amezaa na ananyonyesha, ustahili kuchimba kaburi ovyo ovyo kiutamaduni. Manake wakati unaingia kwa nyumba pia ni mikosi.
So hatuwezi zingatia sana hiyo kwa sababu inaweza kuwa wewe ndio uko pale na bibi yako ananyonyesha na hakuna watu wengine wa kufanya ile kazi, utaifanya?
Itabidi ufanye.
Itabidi ufanye kwa sababu ni kazi ambayo pengine huwezi pea mtu ile wadhifa pengine, ama pengine mtu mwingine hakuna, utaifanya. So hapo sijajua sana, lakini kenye naelewa ni kunawa. Kunawa miguu. Lazima unawe miguu toke pale kama umenawa miguu kwenda nyumbani. Kwa sababu utabeba unajisi fulani upeleke kwa watoto, umpeleke kwako nyumbani. So lazima unawe miguu. Kuna mambo fulani zingatiwa pale. Ndio.
Na kwa nini ukitazama wakati hao vijana wanachimba kaburi unapata lazima wakosane? Nini huwa ni shida? Lazima hawa jamaa kabla kaburi liishe lazima wakosane.
Unajua wanakosana kwa nini? Wanakosana kwa sababu hii kazi wengine huwa amelewa, hawaifanyi katika spirit ya ile mtu wako wa kawaida.
Ya kisoba.
Anafanya kama amebebwa na spirit zingine tena.
Zingine.
Sasa akikuja pale anaanza tena kuchanganyikiwa. Sasa unapata sasa waelewani pale. Lakini nafikiri wakikuja kama wameelewana na wafuate mtindo wa ukweli, watafanya kazi nzuri.
Watafanya kazi mzuri.
Ndio.
Na tunapomalizia kipindi, nasikia tunaongelea kaburi, kaburi kuzama na mambo mengine juu ya kaburi pia.
Mambo mengine juu.
Wakati msichana ama wakati watoto wa boma wamekasirika, haufai kulia ukiwa yani kulia kama unatambaa kwa hiyo kwa kaburi. Hufai kulia ukitambaa kwa kaburi kama we bado hai. Wanasema ni vibaya.
Ni vibaya wakati unalia, pengine mtu alikufa na pengine uko na shida, sasa unaenda kulia pale unasema fulani ungekuwa singekuwa napata hii shida.
Ungekuwa.
We mama yangu ungekuwa ama baba yangu singekuwa napata shida. Ni kumaanisha kwamba unajaribu ku entice those spirits zikuje upande wako, na zinapoanza kuamuka zinaweza kukuchukua hata wewe uende kurest, ndio usisumbue watu.
The spirit zinaamuka. Nisumbue watu. Ndiposa unasikia, ai, huyu mzee amekufa tu juzi, bibi yake amemfuata.
Mfuata.
Ati walikuwa na wanapendana sana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hufanyika.
Ufanyika.
Hufanyika, unajua sasa emotionally yule mtu anaanza kusononeka, anaanza kufikiria mwenzake. Sasa inabidi pia naye hawezi kukaa hivyo hivyo.
Kabisa. Kwa hivyo tunapomalizia kipindi, naona my producer ilikuwa ananiambia, "Hey, Meja Papa, topic imekuwa tamu lakini masaa maneno ni mengi, muda ni mchache. Maliza kipindi." Neno lako la mwisho tunapomaliza kipindi.
Neno la mwisho ni kwamba tuzingatie mambo yetu ya utamaduni, kwa sababu mambo haya tunaweza yaona kama madogo, lakini ni makubwa wakati inaanza kudhuru sisi. Kwa hivyo lazima tuzingatie, hata ya kaburi lazima tuzingatie, na tujue ni kwa nini imeenda chini, kwa nini imezama. Kwa hivyo tuzingatie mambo yetu ya utamaduni, ndio ndiposa tusipate madhara. Inaweza kuonekana ni kidogo, lakini madhara yake ni makubwa.
Makubwa kabisa.
Sasa lazima niwaambie hivyo.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Huyu amekuwa mzee legendary Alfred mwenyewe, ametuelezea mengi kuhusu masuala na kaburi kuzama. Najua umejifunza leo mengi na najua kipindi kitaendelea kufunza zaidi mambo ya utamaduni. Kwa hivyo kutana nasi pia siku ya Jumamosi, ni siku pia tuweze kuelimisha mengi kuhusu masuala ya utamaduni. Jina langu ni Meja Papa Eli, the legendary himself, ndani ya mjengo wa Fire TV. Tukutane pia siku ya Jumamosi, na palipo na wazee hapaharibiki jambo.
Jambo.
Wewe ni shabiki wa maana sana. Mungu akulinde, uwe na siku njema.